Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ama baadhi, ndugu zangu, kwanza ni washukuru nyote mliohudhuria katika jukwaa hili, lakini kadhalika nimshukuru ndugu yangu hapa ambaye amenikaribisha, ambaye ni mwenyekiti wangu, lakini pia ni shekhe na ambaye anafanya kazi kubwa na ya afisi. Sina haja kumtambulisha kwa sababu namjua, maana ile jukwaa yeye ndio nyumbani kwake, na wanasema mcheza kwao hutuzwa.
Naam.
Sasa yeye yuko nyumbani, lakini kadhalika shehe wangu Yusuf Diwani, maana yeye ni shehe wangu kwa sababu yeye ni mwanazuoni na ni mtaalamu, maana kuna usomi na utaalamu katika fani mahususi. Yeye Shehe Yusuf Mungu amempa vitu viwili, la kwanza ni shekhe, yani mwanazuoni, lakini la pili amemkirimu elimu ya tiba, elimu ya kuwasaidia watu, kitu ambacho ni wachache sana ambao elimu hii wanaweza kujaliwa kuwa nayo, lakini kadhalika wengine wanaweza kuwa nayo lakini waoga. Maana fani hii si fani ya masiara, ni fani ambao unapambana na viumbe wasioonekana ambao ni majini, kuna mashetani, kuna wachawi, kuna watu wengi chungu mzima ambao ni watu hatari, kwamba unapoingia katika tasnia hii unahatarisha maslahi yao, hawawezi wakakuacha. Kwa hiyo yuko kwenye vita.
طيب.
Sasa si jambo jepesi Sheikh Yusuf Diwani kusimama katika jambo hili kwa muda ninamjua mimi mpaka hivi sasa yumo katika jambo hili. Bila shaka ni mtu ambaye ana uwezo na amejipanga na yuko vizuri. Na mimi niseme kwamba Sheikh Yusuf mimi nimemjua muda mrefu tangia tulikuwa Nairobi tunafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya muhadhara wa Biblia Comparative Religion, lakini Sheikh Diwani alikuja pale nafikiri mwaka 2017 kitu kama hicho.
طيب. صح. صح. طيب.
Tukafanya program kubwa sana pale Radio Iqra FM.
صحيح.
Na nikwambie ndugu yangu mtazamaji kwamba programu ile ilikuwa na faida kubwa mno, na watu walikuwa ni wengi sana waliojitokeza katika mji la Nairobi kumpokea shekhe, na aliondoka pale bado mpaka athari yake mpaka leo ipo.
صحيح.
Lakini tuseme jambo lilikuwa ni kubwa sana, na sisi tulifanya Nairobi, lakini alifanya pia maeneo ya Mombasa na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nilisema hilo kwanza ili muweze kutambua, maana wengine pengine wanamjua Sheikh Yusuf, pengine labda ni mtu wa hapa hapa tu, labda yuko Mbagala, yuko hapa, anafanya kazi ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nimefika leo katika jukwaa hili ili na mimi niweze kuchota mawili matatu, isipokuwa nimetangulizwa tu niweze kuzungumza machache mbele yenu. Lakini ndugu yangu, labda niseme kitu kimoja. Mengine yale Ramadhani atazungumza shekhe na mengine atazungumza kwa faida yetu. Lakini mimi niseme kitu kimoja, na kitu hichi ninachokisema hapa ni kitu ambacho kilitokea, ni true story, story ya kweli, na Shekhe Yusufu Diwani ndiye aliyehusika katika jambo hili na akaweza kulisolve au kulitatua. Kwa hiyo nitakuwa na kisa kifupi tu kwetu sisi ili tuweze kupata mazingatio, alafu baadaye muweze kupata faida ambazo tulizonazo hapa mezani. Maana hizi ni faida ambazo kwa kweli zitatufaa sisi na familia zetu. Sasa ndugu zangu, nikupeni kisa hichi kifupi, alafu tuende katika maudhui mengine. Dar es Salaam ni mji wa kichawi. Kama mjui muweze kujua vizuri, Dar es Salaam ni miongoni mwa miji ya kichawi au miji ya wachawi.
Naam. طيب.
Wachawi ni wengi mno. Hapa tuko Mbagala.
Naam.
Ukienda mbele kidogo pale kuna mji unaitwa Charambe. Charambe maana yake, mtanisaidia wengine au wengine kama mtapinga kwa hoja, wanasema hivi, maana ya Charambe maana yake mgeni alogwe mwenyeji aachwe.
Ndio Charambe.
Charambe hiyo.
طيب.
Kwa maana hiyo zamani hapa ilikuwa si masiara.
Naam. Naam.
Mtu ambaye anakaa Kinondoni huko, anakaa Mbezi, kumwambia je Mbagala, kwa anajifikiria mara mbili mbili. Ulikuwa mji unatisha huo. Sasa nataka nikupeni kisa kimoja, lakini kisa hichi sio kirefu, ni kifupi tu. Kuna mama mmoja au niseme dada, na nalisema hili kwa sababu mwisho wa siku Sheikh Diwani ndo alisaidia katika hili jambo, ndio maana nalizungumza, vinginevyo nisingezungumza kisa hichi. Kwa dada mmoja alikuwa anakaa maeneo ya Wireless. Nafikiri Wireless ni maeneo ya Temeke hapa, sio mbali kutoka hapa tulipo, hapa kwa Mbagala.
طيب.
Huyu dada alikuwa na hali ngumu sana ya maisha.
Lakini hali ngumu yake ya maisha ilikuwa inasababishwa na usiku, kila akilala anaota ndoto, anakuja mwanamme mweupe. Maana huu nao ni mtihani. Wanawake wa Kiafrika waliokuwa wengi siku zote huamini wanaume weupe ndio bora. Maana hata shehe kesi hizo anazipata mara nyingi sana. Shehe, mimi nimeota. Umeota nini? Akaja mwanamme mzuri sana, naota anafanya naye mambo fulani fulani ya kimapenzi. Mwanamme mweupe. Kumbe wanawake wetu wa Kiafrika mwanamme mweupe ndio mwanamme mzuri. Sio mwanamke mzuri Mwarabu, mzungu, Muhindi, huyo ndio mzuri. Sasa sisi wa Afrika sijui sisi watu weusi naona bahati hatuna sana Ya kuotwa.
Naam. Ya kuotwa.
Lakini mwanamke alikuwa anaota hizi ndoto, anakuja mwanamme wa Kiarabu anafanya naye majambo. Na yasema haya ili muweze kuzingatia kile ninachokisema mwishoni. Basi yule mwanamke katika mazingira haya akawa na hali ngumu sana ya maisha. Ilifika mahala hata nauli ya kwenda Kariakoo alikuwa hana. Alikuwa anakaa mtaa wa Wireless. Anakwenda Kariakoo kwa miguu. Sasa siku moja akawa ametoka akaenda kwa dada yake Kimara Mwisho. Ni muda kidogo, story nakupeni. Ni kipindi kile ndo kwanza mwendo kasi inaanza kujengwa. Inaanza kujengwa jengwa, inamalizika malizika, inafunguliwa funguliwa kama 2016 17 hivi. Sasa huyu dada akawa ameenda Kimara kwa ndugu yake. Wakawa wamekaa, unajua wanawake wakutana na mambo yao. Wakaongea, wakafanya shughuli zao, wakawa wamemaliza. Dada yake anampa shilingi 2000. Dada anaishi Wireless hapo, ana wafamilia watoto wawili wanasoma shule ya msingi na shule zetu mnazijua nyie, darasa moja watoto 200, lakini mtu akienda shule anatakiwa apewe gharama za nauli, asubuhi yale, mama ana shilingi 2000. Hana chochote, na hiyo nauli ya kutoka Kimara Mwisho aje Kariakoo. Alitoka katika ile safari yake, kapanda daladala, kipindi hicho bado mwendokasi hazijaanza, amefika Kariakoo mtaa wa Msimbazi. Amefika katika mtaa wa Msimbazi, kuna yale vituo vya magazeti vile. Watu wanauza magazeti, wengine wanauza kahawa. Naona bado watu wamekaa wazee wa mjini na misuli yao pale. Dada anakuja anapita katika yale mazingira yake, akaitwa na mtu mzima kidogo, nywele zake kidogo zina mvi kama ana asili kama ya Kiarabu Arabu hivi. Dada samahani, njoo. Dada yule, unajua ukiitwa na mtu mzima huwezi kukataa. Maana kuna vijana wengine mkiita wanawake hawezi kuja kwa sababu wanaogopa. Unajua huyu kwa jinsi alivyovaa na tabia yake, hapa nikienda hapa nitaenda kuombwa namba ya simu.
Hatari.
Unaona bwana.
Naam.
Akaitwa dada samahani, dada akaenda, ni mtu mzima na heshima zake. Akaenda, dada yule alikuwa na heshima. Shikamoo baba, anamuita baba. Paka kama anapiga magoti kwa kumheshimu yule mzee. Mzee, marhaba bwana, samahani. Nimekuita na jambo nataka nikusaidie. Kumbuka huyu amepewa shilingi 2000, amepanda, amelipa kipindi hicho nauli shilingi 500 na 400 nafikiri, amebaki na 1600. Kwa hiyo akitoka hapo mtaa wa Msimbazi aje hapa shule ya Uhuru apande gari ya kwenda tena kule shilingi, alipe shilingi 400 nyingine, jumla 800, anabaki na buku moja na 200. Hajala, watoto hawajaenda shule. Anaitwa na yule mzee, anaambia bwana, mimi nataka nikusaidie. Dada asemeje tena? Akasema nitashukuru. Yule mzee alikuwa amevaa kanzu, sio kanzu, yani alikuwa amevaa kama t-shirt fulani hivi, alafu ndani ana msuli na pensi. Akakudua msuli wake pale, akatoa mfuko wa karatasi huu. Ile mifuko tunasema wa bahasha ile tunasema ile ya kaki. Lakini mfuko wenyewe umenona. Akaambia dada, nakukabidhi hii itakusaidia. Dada alimwangalia usoni mara mbili mbili. Lakini haijalishi, akaweka mkono, akachukua ile bahasha, akaweka kwenye kibegi chake. Unajua wanawake hutembea na vibegi, kibegi pengine kina wanja tu, labda ana shilingi 1500, lakini na kioo cha kujiangalia. Sasa akaweka ile bahasha, akaenda kama hatua 10, akasema huu mzigo lazima niukague, pengine labda nilichowekewa humu sicho. Dada akachanua ule mfuko wa kaki kidogo, akakuta rangi nyekundu, akajua hii ni fedha. Sasa mawazo yakamjia ya kibinadamu, yawezekana huyu mtu amenipa pesa kimakosa, akawa ananifuatilia, ikabidi akaanza kuongeza mwendo sasa. Yaani akawa anakimbia basi, baada samani mzigo nimekupa kimakosa, akawa anaongeza mwendo. Akafika hapa shule ya Uhuru, watu wanagombea magari kipindi hicho, yanakwenda Mwembe Yanga na maeneo mengine, hakuuliza. Maana unajua kipindi hicho usafiri wa Mwembe Yanga nao mtihani, akatia pesa. Unajua wanawake wa Mbagala zamani wakigombea magari wana mapenzi.
Wanaingia dirishani. Sasa na wale wa Mwembe Yanga ilikuwa ni hivyo hivyo, dada akuuliza akaweka mzigo wake kwenye ndani ya nani, kapanda kwenye gari kaenda. Amekwenda, amefika pale karibia Temeke mwisho, akateremka anakwenda nyumbani mtaa wa Wireless. Alipoingia pale nyumbani kwake akafunga mlango kwanza. Alipofunga mlango kwa mstuko alipata na tumbo la kuharisha. Unajua wakati mwingine mtu mwingine akiwa na furaha sana au na mstuko anaweza akapata tumbo la kuharisha.
Sahihi.
Ikabidi yule dada aondoke kwanza aende chooni kujisaidia. Akatoka akaenda akarudi, akahesabu ile fedha. Ile fedha ilikuwa ni takriban shilingi 700,000
Sahihi.
za Kitanzania, nyekundu nyekundu. Dada alihesabu, na alikuwa huwa aswali, lakini siku hiyo aliswali huyo dada. Akapiga rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Swala yenyewe alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, hivyo hivyo anamshukuru Mwenyezi Mungu. Shida bwana yumfundisha mtu adabu.
Naam.
Akapiga rakaa zake mbili akamaliza. Sasa ile nyumba kila mtu ana njaa katika vile vyumba. Watu wanaishi nyumba kupanga, wengine wanakaanga miguu, wengine ya kuku, wengine wanakaanga vichwa vya kuku, wengine karanga. Watu wamechoka. Akasema jamani, akaita majirani zake bwana, mashoga zake, bwana ni mwanamke yule. Leo bwana nataka tununue unga wa ngano hapa tutengeneze vitu kidogo. Basi akaita wenzake bwana, shoga leo vipi? Naona leo mambo mazuri bwana. Mazuri. Akaenda dukani akachukua kilo 3. Maana ujue mazingira hayo ya Swahilini mtu anaweza kukaa mwezi mzima hajala hata nyama.
Naam.
Anaambulia tu miguu ya kuku na utumbo utumbo, ngozi ngozi zile, na kachumbari nyingi na pilipili nyingi. Basi akaenda akachukua kilo 3 akatengeneza chapati. Basi ilikuwa ni sherehe hiyo siku. Vibakuli vilikuwa vinagongana katika familia hiyo ambayo kidogo alikuwa si nzuri. Kumbuka yule dada alikuwa na matatizo. Kila akilala anapata ndoto za ajabu ajabu. Anakuja mwanamme wanafanya mambo yao. Mpaka ikafika kipindi yule mwanamme akawa anamtokea katika mazingira fulani fulani, lakini anamtokea anapotea. Kumbe hili tatizo lilikuwa lishaota mizizi. Sasa yule dada baada ya tukio lile akalala, siku ya kulala anamfikiria yule mzee. Yule bwana amenipa pesa kwa misingi ipi? Lakini mwisho siku akajiridhisha kwamba huyu ni Muislamu, pengine amenitazama tu akaona hali yangu si nzuri, akaamua kunisaidia. Basi asubuhi alivyolala, alivyoamka, akili ya mwanamke aende Kariakoo kwanza afanye shopping, anunue mchele anunue unga na nguo za watoto kidogo, angalau nyumbani ufanyeje, kukae vizuri. Basi ameamka siku hiyo asubuhi ili aelekee Kariakoo. Sasa amejipanga, ameoga vizuri, anatoka barabarani ili aweze kwenda Temeke mwisho akapande gari, maana kipindi hicho magari yafika mpaka Temeke mwisho. Anakuta kuna gari imepaki barabarani. Gari yenyewe ni kama hizi tunasema pick up, lakini za kisasa hizi. Akasikia anaitwa, samani dada, nana akiitwa Zainabu, samani. Ile gari ni inabidi ainame achungulie. Anainama anachungulia, anamkuta yule mzee wa jana alikutana naye Kariakoo.
Sawa.
Akamwambia ingia kwenye gari. Kama ni wewe unafanyaje? Jana kashakutoa 700,000 ushapata.
Naam. Naam.
Sasa anakwambia ingia kwenye gari, mwanamke atakataa vipi?
Hawezi kukataa.
Akainama akaingia katika gari, mlango ukafungwa, gari ikawashwa. Ananisimulia mwenyewe, anasema gari ilikuwa ni fulu kiyoyozi mpaka unatetemeka ndani. Gari linalokwenda hajui linakwenda wapi. Akawa na wasiwasi, leo nimekufa. Maana kweli amenisaidia, lakini huyu mtu kwangu amepajuaje? Inawezekana huyu mtu ananifuatilia siku zote, ile pesa pengine ni mtego alionipa, basi mimi nimekwisha. Gari ikawa inaenda, lakini kwa uzoefu wake gari lilipofika katika barabara kubwa ya Kilwa Road ikawa inaelekea maeneo ya Kijichi. Gari ikaelekea maeneo ya Kijichi, wakaenda. Walipofika maeneo ya Kijichi wakateremka, wakaenda serikali za mitaa. Walipofika serikali za mitaa pale wakateremka, wakaja mawakili wakawa wanaandikishana kuhusiana na mikataba fulani fulani. Yeye hajui, amekaa tu haelewi. Mikataba imeandikwa, mwisho akaambiwa bwana njoo saini hapa kwenye zile document.
Allahu Akbar.
Yule dada akasema pengine labda mimi ni shahidi tu.
Hata hajui sehemu ya kusaini, maana hajasoma vizuri. Pengine kaisha darasa la 5 au la 4. Hana elimu kubwa. Basi ni wapi ni saini, akaonyeshwa, akasaini. Akasaini katika ile dokumenti. Walipomaliza wale mabwana wakaagana pale, wakaondoka. Ikabidi ule msafara utoke sasa uende sehemu nyingine. Unajua pale Kijichi ni eneo kidogo wanakaa watu washua kidogo. Watu walionona nona. Watu wenye uwezo, watu wenye fedha, watu wanaojiwezaweza. Kwa hiyo ikabidi wakaenda sawa katika nyumba fulani imejengwa, nyumba mpya karibia na bahari bahari kidogo, nyumba nzuri ya kisasa ina geti. Anasema kile kiwanja ni kama eka 2. Nyumba ni kubwa, imejengwa katikati, ina nyumba za pembeni zile, sio inaita servant quarter zile. Na watu wamo wanaishi mle, lakini watu wa kawaida kama wafanyakazi. Ni kama yule bwana alishaandaa. Yule dada alipofika pale akakabidhiwa. Akaambiwa, je, nimekuleta hapa ila nina mazungumzo na wewe. Ikabidi waingie ndani katika ile nyumba. Tairi zilizopigwa katika ile nyumba, shekhe, ukitembea unajiona.
Naam.
Ile nyumba ina vyumba vitano, kila chumba kina choo ndani. Utasema sijui master wenyewe na lugha zao wanasema hivi. Dada akakagua nyumba yote, nyumba iko vizuri. Yule mzee ikabidi akae naye, wanazungumza sasa. Akaambia, dada, nimekuita hapa na fija tangia jana tumekutana Kariakoo. Leo tumekutana kwenu pale Wireless. Leo nimekuita hapa. Nimekuita hapa kwa sababu kwanza nimekupenda. Na mapenzi yangu mimi kwako hayajaanza leo, na bila shaka unaniota sana katika ndoto zako. Si unanielewa vizuri? Dada akaanza kama anatetemeka fulani, akajua hapa leo nimeingia. Akaambia, lakini ninachokitaka kwangu mimi, nataka uwe mtu wangu. Hivi kwa mazingira hayo mwanamke anasemaje? Akasema tumuombe Mungu, maana wanawake ndio tabia yao. Akasema tumuombe Mungu ndo kashakubali. Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Aliposema tumuombe Mungu ndo kashakubali tena, sababu afanyeje? Sasa yule bwana akasema, sikiza, mimi nataka uwe mtu wangu, lakini na masharti. Kwanza nitakuwa siji usiku, nitakuwa kuja mchana peke yake. Na hii nyumba kama unavyoona ni ya kwako. Nimekukabidhi kuanzia leo, na kule unakoishi kule Temeke kule Wireless, una hiari utaenda au utaacha kwenda. Lakini hapa nishakukabidhi. Hii nyumba ya kuanzia leo ni ya kwako, na mkataba nishaingia na wewe ndio huo. Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa mtu wangu. Sasa yule dada anajiuliza, huyu ni binadamu au ni jini? Lakini haijalishi, yeye kashapata neema.
Naam.
Aseme nini? Basi yule dada akasema basi nimekubali, nimeondoka. Yule bwana akaingia mfukoni akatoa milioni 5. Akaambia chukua hii pesa, utafanya matumizi ya kawaida unayojua wewe, lakini kesho nitakuletea pesa uende ukanunue furniture kwa ajili ya hii nyumba. Yule bwana akaondoka, akamwacha dada peke yake katika ile nyumba katika maeneo ya kijiji. Yule dada akalala. Alipolala katika ile nyumba, usingizi ukampitia kidogo tu, akaota ndoto ya ajabu sana. Yule bwana akamjia katika ndoto kama anavyomjia siku zote siku za nyuma, akajua huyu si mtu wa kawaida. Basi mazingira yale yakawa yametokea. Dada aliamka pale kama saa 1 usiku, ile adhana ndio inamuamsha magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, anaamka, anatoka pale, anakodisha boda boda, anarudi kwake maeneo ya Wireless. Ana milioni 5 mfukoni. Maisha yameanza kubadilika, hali imeanza kuwa nzuri. Basi amefika pale nyumbani, ni sherehe tu, mwendo wa sherehe. Lakini wasiwasi wake, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Je, nitaishi naye kwenye mazingira haya kivipi? Na kwa nini huyu mtu anasema atakuwa anakuja mchana tu, usiku waje? Kuna nini? Unajua binadamu lazima uwe na maswali kama unaoji. Basi ameenda pale amekaa, akamwambia wenzake, bwana sikizeni, nimepata mtu. Unajua mwanamke mwingine hana friji aligandishi. Akaambia jamani, akaita wale waambia wenzake kwenye ile nyumba, wanawake wenzake, jamani, mimi mwenzio nimepata mtu, nimepata mtu wangu. Nani huyo shoga, tuambie. Jana bwana nilitoka Kariakoo nimepata mwanamume. Hakuambia kila kitu, lakini bwana ni mtu mzuri, nilipomuona kanipenda, na huenda siku akaja hapa nyumbani, lakini mambo mazuri. Basi siku yote ilikuwa ni sherehe. Ana milioni 5 afanye nini tena? Ilikuwa ni sherehe tena, kila unachokijua wewe kilifanyika katika ile nyumba. Kesho yake ilipofika, yule bwana akaleta milioni 15 kwa ajili ya furniture za ile nyumba. Wale marafiki zake wote aliwabeba wakaenda Keko kuchagua furniture.
Maisha yalikuwa mazuri, wiki hiyo ilikuwa ni ya ajabu. Yule dada akaanza wakaondoka wakaenda wakachagua furniture. Ananiambia mwenyewe na ananihadisia walichagua furniture takriban za milioni 7. Nyingine tena walichikichia tena, unajua wenyewe wale wapambe wapambe wale kama wanne, aliwapa kila mtu laki mbili mbili. Walifurahi kweli kweli ile siku. Maisha yakawa yameenda hivyo, na hali ya maisha ilivyokuwa hivyo, baada ya siku moja tu yule bwana akaja akasema watoto wote inatakiwa wahamishwe shule waende international. Hawezi kusoma tena hapa. Akaenda watoto wakafanyiwa mchakato wakahamishwa ndani ya wiki moja. Yule dada akafunguliwa akaunti ya benki CRDB benki ikafunguliwa akaunti. Mwamba akaweka zaidi ya milioni 500. Dada akaenda kozi ya kuendesha gari, maisha yakaanza kubadilika, akawa na maisha mazuri, akawa anaishi vizuri, hali ikawa hivyo. Lakini jambo lile tu moja, jambo lile moja ambalo linafanyika ni kwamba yule bwana anakuja mchana, akishakuja mchana, wakishakunywa za mkola, yule bwana anaondoka. Ila kuna tofauti moja dada anasema, maana hii story anatusimulia na Yusufu Diwani hawezi kusema yeye ni shekhe. Wakati tunapata kadhia hii yote, Sheikh Yusufu Diwani yupo. Na ndio maana nimeleta makusudi kwa sababu ili mjue huyu shekhe ana mambo makubwa sana. Na mwisho wa kisa hiki nitakwambieni shehe alifanya nini. Sio, unaelewa vizuri eh? Maana Sheikh Yusufu Diwani unaweza kumtafsiri unavyojua wewe, unaweza kusema mganga, unaweza kusema shekhe, lakini huyu sio mganga. Huyu ni mtaalamu. Basi mazingira yale yakawa yamekwenda, yule dada akawa tayari ana hali nzuri, akawa akaenda driving school. Baada ya wiki mbili ikabidi aende Kimara. Akaanza kujua kuendesha gari tena, ameshamtafuta dereva anamuendesha. Anaenda kwa dada yake, anaingia na gari. Ananunua gari shekhe, maisha mazuri yamebadilika. Dada yake anashangaa, mdogo wangu imekuwaje? Sema acha tu bwana, nishapata mwanamume, nishapata mtu mzuri. Unajua pesa inambadilisha mtu bwana. Dada akaanza kunawiri. Dada akaanza kuwa na sura nzuri. Dada akaanza kupendeza. Kumbe umaskini wakati mwingine ni kitu kibaya sana. Basi imeenda ndani ya mwaka mmoja yule dada alikuwa ni milionea katika mji wa Dar es Salaam. Yule bwana ana hela ya hatari. Maisha yakawa mazuri, maisha yakawa yamebadilika, dada akaanza kuwa na hali nzuri ya maisha. Sasa kilichotokea ni nini? Yule dada ikabidi aende kupiga ramli ili amjue mwanamume ni nani, maana haeleweki. Akatoka hapa break ya kwanza Chanika, kuna mwamba mmoja huyo mpiga ramli anatisha huyo mzee kama njaa. Yaani wewe ukifika tu anakuambia umetoka sehemu fulani, una jambo mbili, wale unahitaji kumueleza. Dada akatoka akafika Chanika, sielekezi sehemu gani, maana amkawii nyeshe tu tupe direction. Ila Sheikh Yusufu Diwani anamjua huyo mtu vizuri tu, vizuri sana. Na kuna baadhi ya maarifa Yusufu Diwani anampa ya kitabu, maana yeye amebobea kwenye mambo ya miti. Unajua Sheikh Yusufu Diwani fani miongoni mwa fani zake ni kitabu.
Tayib.
Huyu shekhe anaweza kukutengenezea hata jini likaja hapa, ila afanyi, maana msije mkasema hivyo, maana amkawii kusema hivyo, ila ni mtaalamu.
Naam. Tayib.
Sasa dada amekwenda, amefika kwa mtaalamu, maana waganga huitwa wataalamu. Amefika pale, ajabu siku hiyo yule mganga baada ya kufika yule dada tu, yule mganga alipandisha akakata moto
Tayib.
na baadhi ya vibuyu vililipuka vikaharibika. Yule mganga alivyoamka akamwambia ondoka, sikutaki.
Naam.
Dada akakimbia. Kwa hiyo hakupata majibu. Lakini mganga alivyozunguka akasema unataka kuniua. Hiyo ndio kauli aliyosema. Dada hakurudi tena, akabidi akachukua akapanda gari akaondoka. Hali ikawa hivyo, hali ikaendelea kuwa hivyo, hali ikaendelea kuwa hivyo, hali ikaendelea kuwa hivyo. Dada hakuridhika. Akatoka hapa akafanya mpango wa kwenda Lindi. Lindi kule kuna wataalamu, kule kuna ngende, kuna wazee wa ngende, kuna vitu. Sasa kuna mganga mmoja gwiji sana, anaishi maeneo ya Kilwa huku, Masoko. Dada akatoka hapa anatafuta, anamtafuta huyu bwana. Lakini baada ya tukio la kwanza yule bwana alikuja akamuonya, akasema jana umeenda sehemu moja Chanika kwa mtu fulani bini fulani. Yule aniwezi. Usipoteze muda wako. Kumbuka nilipokutoa. Kama unaona mimi sifai niambie niondoke, lakini ukienda kule wewe uniwezi mimi. Dada akusikia akaondoka tena, pesa tena, akaona kwamba na yule dada sasa kwa sababu ana pesa nyingi akaanza kujenga nyumba zake sasa. Nyumba moja akanunua maeneo ya Chamazi akajenga, nyingine akanunua maeneo ya huku Tuangoma, akawa tayari na maisha mazuri. Akaanza kumpoteza yule bwana, kamuona tena hafai. Basi hali imeenda, dada akaenda tena kule akafanya kama alivyofanya mara kule Chanika, lakini hali pia ikawa ngumu. Yule bwana aliporudi mara ya pili akamuonya dada akusikia. Alipotoka hapo kaenda kanisani tena. Kuna hao wachungaji wa kanisani hawa.
Akatoka akaenda kwa mtume, sijui mtume nani huko, eti kwenda kumtoa yule bwana. Akaenda kule, wakaenda kwanza wakaanza kumuombea yule dada, una mapepo na nini. Yule bwana alipokuja akasema basi kama ni hivyo isiwe shida. Naona mimi maisha mimi na wewe yamefanyaje, yametushinda, kwa hiyo mimi na wewe tuweze kuachana. Basi yule bwana akasema lakini nilivyo navyo vyangu vilivyokuwa vya kwangu wewe utakaa navyo. Yule bwana akaondoka. Nimekacha story hii ni ndefu sana. Yule bwana akawa ameondoka pale. Alipoondoka pale, yule dada alivyoamka kesho yake akapata taarifa ile nyumba ya huku inaungua moto. Nyumba ya kijiji inawaka moto. Walijaribu kupiga simu fire, ilishindikana kuzima ile nyumba. Na kuna baadhi ya nyumba alinunua nyingine, baada ya wiki moja ikaungua. Hali ikawa ngumu sana. Akakaa akaona sasa kilichobaki aende kule benki akaokoe ile pesa yake. Anakwenda kwenye akaunti inasoma kwamba pesa alitoa jana yake. Kwa hiyo dada akawa katika hali ngumu, na ndio mimi sasa ndio wakati najuana na Sheikh Diwani, nikasema hakuna mtu, ikabidi mimi nimfuate Sheikh, na dada anamjua vizuri. Nikamfuata nikamleta kwa Sheikh Diwani ili Sheikh amsaidie. Alichofanya Sheikh Diwani ni kumsaidia yule dada ili aweze kurudi katika hali yake. Basi alimfanyia visomo kama nakumbuka takribani mwezi mzima.
طيب.
Maana baada ya hapo dada hali ikawa ngumu. Akarudi kama alivyokuwa mwanzoni. Nyumba zimeungua, viwanja vipo. Anajengaje sasa kwenye vile viwanja? Hali ishakuwa ngumu. Kwa hiyo Sheikh Diwani kabila ingia katika kazi ya dharura sasa kuanza kumsaidia yule dada ili aweze kurejea katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo alifanya visomo, alifanya maeneo ya tiba, na miongoni mwa tiba ambayo alifanya za kubatilisha mambo ya sihiri, mambo ya majini. Lakini yule dada tatizo kubwa alilokuwa nalo, maelezo niliyopata kwa shehe wangu Diwani, anasema huyu bwana alipata jini anaitwa Mahaba.
طيب.
Alikuwa jini mwanamume na alimpenda, na shekhe alisema kama angekuwa na subira basi pengine angetoka katika mazingira yake, lakini dada mwenyewe hakujiamini, lakini alikuwa na hofu nzito.
صحيح.
Mwisho wa siku akawa amepoteza. Sheikh Diwani akamsaidia, na kama ninakumbuka kuna dawa moja ambayo nakumbuka hata tulipokuwa Nairobi Sheikh Diwani alikuwa anaitumia sana kuwasaidia watu. Inaitwaje ile? Sijui sihiri nini ile.
حق المجرب.
Hii hapa inaitwa Hakul Mujarrab. Wakati niko Nairobi hii dawa ilifanya kazi kubwa sana. Watu wengi nakumbuka tulienda, tulifika Nairobi kuna dada mmoja nakumbuka Sheikh Diwani, nilikuwa mimi na kijana anaitwa Swahaba.
نعم نعم. صحيح. طيب.
Akaja bwana mmoja Mjaluo.
نعم صحيح.
Unakumbuka Sheikh Diwani?
Nakumbuka.
Huyo mtoto alikuwa amekata tamaa, anapata ugonjwa, anaanguka, hali mbaya.
صحيح. نعم.
Walitumia zaidi ya milioni 2 ya Kenya kumtibia mtoto, ikashindikana.
صحيح.
Wallahi nayasema haya si kwa kama naogopa Mungu abadilishe thawabu zangu. Tuko Nairobi.
نعم صحيح.
Sheikh Yusuf Diwani alichofanya, alimsaidia yule baba, na mimi siwezi kuamini mpaka leo.
والله.
Alimpatia dawa na kisomo.
طيب.
Lakini vile vile alifanya sadaka, alichinjwa mbuzi.
صحيح.
Na siku hiyo mimi ndio nilimchinja huyo mbuzi.
نعم صحيح.
Kwa maelekezo ya Sheikh, mimi ndio nilichinja.
نعم.
Ila sikuelewa kwa nini Sheikh aliniambia nichinje mimi. Wallahi nazungumza hilo.
الله.
Baada ya hapo yule dada akapona, wallahi wa billahi.
نعم صحيح.
Tulienda kufanya ile tukio sehemu moja toka Kawangware.
نعم.
Mimi, Sheikh Yusufu na swahaba tukachinja mbuzi.
صحيح. نعم.
Tukapewa milioni 1 ya Kenya kama ipungui.
صحيح.
Hiyo fedha tumepewa kwa chombo hichi.
نعم.
Hakul mujarab hiyo.
طيب.
Baada alipona tukapata milioni 1. Ukichange kipindi hicho ilikuwa kama kwa pesa ya Tanzania kama tuseme kama milioni 22 kwa change wakati huo.
نعم. صحيح.
Yusufu si ndio shehe?
نعم.
Mimi akanipa milioni 3.
نعم.
Nilikuwa na wewe sahaba pia akapewa milioni 3, milioni 14 ya shehe.
نعم. نعم.
Si alikuwa anatuelekeza bwana fanya hivi, mlaze mbuzi mchinje.
نعم.
Sasa wewe unatakaje kuwa sawa sawa na shehe?
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi nikalamba milioni 3 yangu, sahaba akalamba milioni 3 yake. Tulivyokuja huku mimi nilikuwa na kiwanja changu maeneo ya Chamazi, nilipiga matofali yote milioni 3.
نعم. نعم. طيب.
Lakini dawa ya kawaida tu ambayo ukiona unaidharau, hii hapa chuma hichi hapa.
حق المجرب.
Dada alitumia hii.
طيب.
Sheikh Yusufu anasema jinsi ya kuiandaa hii.
نعم.
Maana dawa ni siri, lakini ni miti tu, wala si kwa kuna siri kubwa. Ni namna ya utaalamu wa kuweza kuchanganya ile dawa.
نعم. صحيح.
Dada alipona. Na sio hivyo tu.
الحمد لله.
Kuna bwana mmoja vile vile yeye alikuwa na matatizo. Matatizo yake yeye, huyo Bwana kila akioa mwanamke, ni mwanamke, alikuwa mwanamke tena mweupe. Unajua wanawake weupe wana mitihani. Kila mwanamume anayemuoa anakufa.
Naam.
Kila mwanamume anayemuoa anakufa. Sasa huyu mwanamke alikuja tena hapa kwa shehe. Mimi unajua alikuwa anakuja kuchukua elimu na mpaka sasa hivi anakuja kuchukua vyombo. Elimu bwana, ukiona usiache. Maana huyu mwamba huyu, hii ni bahari.
Allahu akbar.
Tayib.
Huyu mwanamke kila mtu akimuoa anang'oka, kila mtu akimuoa anang'oka. Mwanamke mweupe mashallah, na ukimuona huwezi kumkataa. Ukimuona mwanamke unaweza kusema shehe, leta barua ya posa. Mwanamke kaja kwa shehe, bwana shehe, mimi nimekuja hapa na tatizo moja mbili tatu. Tulikuwa mimi nilikuwepo shehe diwani na jamaa moja, kijana mmoja ana tamaa tamaa ya kuoa. Akasema shehe, mimi nimemuelewa huyo. Baada ya yule dada kuondoka akasema utakufa. Ngoja kwanza nimsaidie.
Naam.
Sasa Yusufu alimsaidia yule bwana, lakini wakati anamsaidia hajapona vizuri, kuna mwamba mmoja akajitokeza kaoa yule mwanamke.
Naam. Naam.
Hakuchukua wiki kang'oka. Yusufu alipambana, shehe wangu diwani, dada alipona, na hivi ninavyokuambia sasa hivi kaolewa, ni mwaka wa 4. Alitumia hii dawa ilimsaidia sana. Na ziko dawa nyingi ambazo zinafanya kazi nyingi ambazo shehe atatutangazia hapa tuweze kupata faida kwa wingi. Ndugu zangu, nilikitoa kisa hichi ili muweze kupata mazingatio.
Sahih.
Tayib.
Kwamba kisa hichi nimekitoa kwa sababu haya mambo yanatokea sana katika mji wetu wa Dar es Salaam.
Sahih.
Kuna matukio mengi sana yanajitokeza humu, watu hawajui ufumbuzi wanaopataje.
Sahihi.
Na bahati mbaya leo watu washadanganywa sana.
Sahih.
Kuna watu shekhe si waganga, ni makanjanja, yani ni vishoka.
Naam.
Lakini mimi nina uhakika Sheikh Yusuf Diwani ni bingwa. Maana nimefanya naye kazi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Tayib.
Niko busy tu, lakini mngeniona mara nyingi nakuja hapa. Lakini huyu shekhe amefanya mambo makubwa na anajua. Na kitu kimoja labda, lakini siruhusiwi kusema, inawezekana. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Sheikh Diwani, yeye ya mwisho namalizia ili shehe aendelee na ratiba nyingine. Alikuja huyu jamaa alikuwa ana tamaa. Akamwambia shehe, mimi nataka kuoa jini.
Naam.
Diwani akamwambia uwezi. Yaani kwa wewe ninavyokuona na mwili wako wewe uwezo una. Ah bwana shehe bwana, wewe ni sema chochote hata Sheikh Yusuf akamtania bwana nipe 500,000. Kidume kwa nani ya kweli ataka wewe jini apate hela. Jamaa ana tamaa huyo. Huyo kijana sasa hivi amesafiri kidogo yuko hapa. Kampa Sheikh Yusuf 500,000. Yusuf akasema haina shida.
Atakuwa jini.
Basi haina shida. Yusufu akachukua 500,000 akamfundisha maneno fulani yatamke usiku.
طيب.
Saa 8 usiku. Ndio bwana akatamka. Amefumba macho, imekuja kigogo cha mtu, nyoka. Na bwana Sheikh, salamu alaykum. Wewe unamtaka binti yangu eh? Nitakuozesha. Usiwe una hofu. Alivyoondoka ile kama joka fulani, kaja yule binti mrembo, nywele zinafika kwenye mabega. Anachekesha chekesha, akaondoka pale. Ndoto imekatika. Yule bwana akaja kwa diwani, bwana sitaki tena. Shehe sitaki, ambaye unataka mwenyewe. Sasa shehe akaambia ina shida. Kwa hiyo shehe anajua vitu vingi na si anatufundisha. Na hapa ndugu zangu niseme hichi ni kituo.
صح.
Na kwa kweli watu wengi sana wanapata faida katika kituo hichi. Kwa hiyo niseme kwa hayo machache, leo nimealikwa na sikujiandaa kwa mada kivile, lakini nimeyasema haya ili watu waweze kujua kwamba tunaye mtu muhimu sana katika mji wa Dar es Salaam.
Naam. Allah.
Tayib.
Shekhe ambaye ni shehe mkubwa. Lakini niseme kwamba Yusuf Diwani ana hila moja tu. Maana wanasema penye uzuri kasoro hazikosekani.
طيب.
Sheikh Yusuf Diwani si mtu wa kujisifu.
Tayib.
Yaani kujionyesha kwamba yeye anajua sana au shehe mkubwa sana. Na lao angefanya hivyo sasa hivi angekuwa nchi nzima pengine anatisha sana. Lakini ni mtu wa kujishusha, ni mtu mnyenyekevu, anaishi na watu vizuri. Unaona bwana, mimi nimekaa naye hata siku moja sijawahi kumsikia amegombana na mtu. Sheikh ni mtu ambaye anaheshimu watu, anaishi vizuri, iko kimaadili sana, hana tamaa. Kwa hiyo ni shekhe wetu ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, kwa hayo machache leo nilialikwa niyazungumza, lakini nimeyazungumza haya kwa sababu ni siku ya kwanza. Unajua ukaribishwa sehemu usianze kutoa mada sana. Nimezungumza kwa uchache, inshallah nikipata nafasi siku nyingine nitakuja kuzungumza mengi zaidi. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana wadau wa jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani kwa kunisikiliza kwa haya machache. Lakini niseme kwanza na mimi nimepata faida kuja leo hapa, na Sheikh Yusuf ameniahidi kwamba nitaondoka na zawadi. Kuna hii hapa, kuna hii inaitwa mkono wa Idi, hii hapa zawadi hii.
طيب.
Sheikh Yusuf, naomba na mimi unipatie hii, maana kwa mujibu wa maelezo hii ukiitumia
إن شاء الله. Naam.
kwa maelekezo utakayopewa, basi ukianza kunywa za mkola zile, Sheikh unaweza ukakesha.
صح. صحيح.
Tayib, tayib.
Na bila shaka ni kwenye mambo yetu, au si ndio shehe?
Naam.
Kwa hiyo ni inafanya kazi kubwa mno. Na mimi si muda wangu kusherehesha, lakini Sheikh Yusufu ni kuombe kwa sababu niliwahi kuitumia hii. Na hiyo siku ilikuwa ni harusi mpya. Sasa niseme tu kwa wale ambao watakaoitaka hii na ziko chache. Kwa hiyo naomba shehe unipatie hizi, na leo nazoa kweli hapa. Hii utanipatia na shekhe na hiyo na zingine.